Warkina Rabsua, salamu alaikum. Isanii chufyoya. Tado. Sorko batani. Your Excellency, nataka kuchukua hii fursa kwanza kabisa kukukaribisha hapa Kina. Na si mara yako ya kwanza kutembea Kina Ward. Wakati ulikuwa Interior kama minister uliweza kututembelea, na sio Kina peke yake, ulienda Kom, ulienda Cherab, ulienda Merti, hakuna sehemu hujatembea hii county. Hata Burat ulienda. Na kwa sababu hiyo, Your Excellency, neema ya Mwenyezi Mungu ikakufuata. Na leo unasimama hapa kama Deputy President of the Republic of Kenya. Tunafurahia ama tufurahii? Ni rafiki yetu ama si rafiki yetu? Ni kijana yetu ama si kijana yetu? Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tunakupenda sana, na si kwa sababu ya hiyo peke yake, ni kwa sababu ya ile maendeleo nyingi umetuletea. Hii county imekuwa kwa muda nyingi sana. Tangu Kenya ipate uhuru, ni mara ya kwanza tunaona maendeleo na macho yetu kila siku. Leo asubuhi tulikuwa Merti tukiinspect hybrid mini grid ambaye imecombine solar na power na inaelekeza power mpaka sehemu ya Riga. Imepitia Mlanda Nur, imepitia Saleti, imepitia Korbesa, inaenda inaishia huko Riga huko mbele. Ni maendeleo ama si maendeleo?
Maendeleo.
Your Excellency, last week PS wetu wa energy anajua sehemu tano watu wa REREC walitembea kupatia site kwa watu wa contractors waanze kujenga mini grid. Hiyo sehemu tano gavana wetu ametaja hapa. Moja ni Gafarsa, Malkadaka, Iresaboru, Dadachbasa na Kipsi. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo?
Maendeleo.
Aya. Wakati alikuwa kwa ofisi kama minister wa interior, tulimwendea tukiwa na governor na Mheshimiwa Samal. Tukamwambia sehemu yetu yote haina network connection na watu ni wachache, kwa sababu Safaricom haitawahi ona maana ama dhamana ya kuweka network connection. Tukaambia serikali yao watusaidie kufanya connection kupitia ile lengo ya security. Yeye akiwa kwa ofisi alikubaliana na sisi, na mimi pia nilikuwa kwa komiti ya ICT, tukashirikiana. Leo vile nimesimama hapa, ile list ya sehemu 17 Rapsu iko ndani. Ni maendeleo ama si maendeleo?
Maendeleo.
Jameni, serikali ya William Samoei Ruto ni ya watu wa Isiolo ama si ya watu wa Isiolo? Kuna ingine tunahitaji kweli? Tumesema sisi kama viongozi na raia wetu, wakati ikifika hiyo debe tutajaza. Hiyo debe munionyeshe kwa ishara ya mkono. Na vile gavana amesema, miaka 10 ya devolution watu wa Isiolo mulibaki nyuma kwa sababu viongozi badala ya kufanya maendeleo wanazozana. Naongea uongo?
Kweli.
Hiyo kuzozana ilitufanya tukose stima. Hiyo kuzozana ilitufanya tukose network. Hiyo kuzozana ilifanya masomo yetu idhoofike. Tuko pamoja? Hiyo kuzozana ilifanya ardhi yetu isikuwe registered. Sasa hivi vile tunaongea hapa, tunaendelea kuregister sehemu yote ya hii county. Hiyo kuzozana ilifanya usalama idhoofike na watu wakuwe maskini zaidi, watu warudi nyuma. Sisi tumesema kama viongozi wale vijana wako na energy, energy yetu itakuwa kusukuma Isiolo mbele na si kuzozana kurudisha Isiolo nyuma. Nyingine, Your Excellency, hii mambo ya market, if it can be aligned to the local economy. Si kila mahali inahitaji market ya kuuza mimea. Kuna zingine wanahitaji livestock market. Kama hii sehemu hatuna livestock market, market yetu inaenda sijui wapi na wapi na wapi, alafu hii economy inabaki zero. Kwa hivyo tuwekee ya livestock. Kuna sehemu ilikuwa imewekwa mbeleni ikavunjika, tunataka utusaidie kurevive. Hiyo ni moja. Ya pili, Your Excellency, Hii Rapsu, kama kuna watu wako na bidii wanaishi hapa kwa sababu ya ukulima. Your Excellency, tunakuomba, bila ulisema utatafuta pesa upanue hiyo scheme yao na uwapatie nguvu ya kutosha ndio waweze kulima zaidi. Tunakuomba usikose kufanya hiyo msaada. Warrabsuu kana nargin kurana dhooftanii akka malee galata qabdan. Anilleen isan hin beene isanumaa hojjechuu jira walii jirra. Isan hin fedhu sirkaal kauntii jabeessa, sirkaal national jabeessa. Alafu Your Excellency, nikimalizia, kuna siku ulitaja sub county ya kina mahali. I hope bado unakumbuka. Haya.